Ya kujaribu kuzuia watu kuingia mahakamani, moja imetokana na kipigo cha jana, ile kazi iliyofanyika jana
Mhm.
kwangu mimi, kwa maoni yangu kama wakili,
Ndio.
ile mbeleko imechanika, sioni wanabebekea wapi. Pata.
Ndio.
Hiyo hili jaribio la kuzuia watu kuingia mahakamani leo linatokana na kipigo cha jana, aibu ya jana. Hawataki. Jana wamevuliwa nguo wako, unanipata?
Ni kweli. Mm. Ndio.
Kisheria kwa mujibu wa sheria zetu za jinai, pale shahidi anapozungumza chini ya kiapo mahakamani, anapozungumza maneno tofauti na maneno aliyoyazungumza kituo cha polisi kwenye ile hati ya onyo, effect yake kisheria ni kwamba ushahidi wake wote unakuwa hauna thamani,
Basis. Ona nguvu wa thamani.
unakuwa worthless.
Mhm.
Effect yake ni kumdiscredit shahidi na ushahidi wake completely.
Mm.
Sasa kumbukeni alichokisema Afande Kingai.
Mhm. Mhm. Ndio.
Hii kesi ya kina mwenyekiti ilianza kama kesi ya ugaidi na madawa.
Mhm.
Mnakumbuka?
Mhm. Ndio.
Mwaka jana ilikuwa ni kesi ya ugaidi na madawa ya kulevya. Waliongeza watu watatu nani, tarehe ilikuwa tarehe 20 nafikiri ya Septemba.
Mhm.
Waliongeza watuhumiwa watatu ambao walidai wamewakamata na madawa ya kulevya, wakawachanganya
Mhm.
wa Chifu Hangaya na ya IGP Sirro.
Ehe.
Walipomuunganisha mwenyekiti wakafuta yale mashtaka ya madawa ya kulevya, wakawaachia wale ambao waliwaingiza kwa tuhuma za madawa. Kwa hiyo imebaki mahakamani kesi ya kula njama za ugaidi na yanayohusiana na ugaidi, madawa, ambayo ilikuwepo mwanzoni. Sasa Kingai na wenzake, mapolisi wenzake, kwenye maelezo yake polisi, kwenye maelezo yake hakuna habari kukamata madawa,
Mhm. Mhm.
ni habari ya nini? Ugaidi, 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 ugaidi. Leo jana amesema mahakamani kwamba tulikamata kete 83 za madawa ya huyu ni RPC, kumbukeni, ni Regional Police Commander.
Mhm.
Umekamata kete 83 za heroin. Hataki hawa watuhumiwa na hilo kosa kubwa. Kosa ya madawa ya kulevya mengine yana adhabu ya kifungo cha maisha, yaliyo ya chini. Leo hawa ambao mnawashtaki kwa ugaidi mliokamata kwa madawa ya kulevya ya kete 83, halafu kwenye maelezo polisi wala hujazungumza kuna watu mliwashtaki kwa madawa, halafu kwenye ushahidi unakuja unasema aha, tuliwakamata na madawa ya kulevya.
Mhm. Na ushahidi kete, ndio, na hizo kete hata hatuzipati, hatuzioni.
Kete ripoti ya mkemia haipo, shtaka halipo. Unanifahamu? Shtaka lilikuwepo, mliliondoa.
Haieleweki. Mhm.
Sasa kumbuka habari ya bastola.
Ndio,
Hati ya mashtaka inasema wamekamata bastola.
ndio.
Jana Kingai amesema tulikamata bastola na risasi 3.
Hii kujikanganya huko, effect yake ni kufanya kutokuwa na thamani yoyote kisheria. Shahidi mwingine yeyote atakayekuja, mlikamata madawa, mlikamata risasi ngapi? Akimkanusha Kingai, akimuunga mkono Kingai, mbona haipo kwenye maelezo yenu mlioyatoa polisi, kwenye caution statement? Mbona kwenye either way, maneno ya jana ya Kingai muhimu sana kwa utetezi. Kwa utetezi kwangu mimi, kesi itafia hapo, pamoja na kwamba bado ni mapema sana kufanya nini, kusema, lakini kwa
Kufanya.
hilo la jana, na nimeona kwenye re-examination hawajaligusa kabisa, maana yake ni hapo hapo. Sasa ndio leo wameenda wameshauriana huko, wakaona watu wameingia na simu, watu walikuwa wana rekodi, mmeona jinsi in real time.
Sasa labda endelea, endelea, endelea.
Kwa kina Kingai na mapolisi wenzake. Sasa kuzuia watu ni kwa lengo la kuhakikisha kwamba kesi kubwa kama ya jana haiwapati tena, na hii wameshindwa kwa sababu tulivyopata taarifa tu kelele ilikuwa kubwa sana, kama ambavyo mmeona mitandaoni tangu asubuhi, na ikafika hatua jaji kama acheni wafanye nini, kila mtu aingie na hivyo lao limeshindikana,
Ndio. Na pia limeshindikana, lakini pia kitu ambacho nilitaka nizungumze hapo kidogo ni kwamba hata mawakili waliondoka, si ndio?
yeah. Ndio
Mawakili kwa upande wa defense walitoka,
nilitweet sana asubuhi ya leo kuambia kwamba hakuna kesi kufanyika mafichoni, hakuna kufanyika gizani, hiyo sio mahakama huru wala ya haki.
nimeona.
Na hiyo ndio sheria kwa kweli. Na hili tumewashinda. Kwa jana tumewapiga, unanipata? Kwa hiyo kujibu swali lako, mimi pamoja na umbali niliko, nafikiri jana na leo ilikuwa siku nzuri sana na ya kwetu sisi, na ningekuwa karibu na mwenyekiti ningemwambia mwenyekiti kama unaweza.
Ndio. Ndio. Watu kidogo wana hofu, lakini Lissu wanajiuliza kwamba hawawezi kuja tena na tricks zingine, kwa sababu inaonekana kila wakati tunapiga hatua moja alafu tena kuna kizingiti. Labda unashauri kwenda mbele kwamba what are the lessons learned?
Watu wana wasiwasi kwa sababu ya vile vile ya kutokujua hivi vitu vikoje. Hapa tulipo ndio kwanza kesi imeanza kusikilizwa, sio? Lakini upande wa utetezi, maelezo ya mashahidi wote, unanifahamu?
Ndio.
Akibadilisha kauli imekula kwake
Ndio.
yatoa polisi, unanifahamu? Tuna orodha ya in fact vile vya maandishi tunazo nakala, haibadiliki kwao. Wakijaribu kubadilisha imekula
Kwao.
sawa, wakileta kubadilisha maneno na vielelezo vyao, unanifahamu?
Ndio.
Mawakili wetu katika orodha ya vielelezo ya nani hakuna. Ya kitu gani?
Ndio.
Nikawauliza
Mhm.
za WhatsApp kuna yoyote inayosema kulipua?
Ndio.
Okay, mimi nilikuwa nakusikia vizuri tu, sijui shida ilikuwa wapi. Nilikuwa nasema kwamba
Pole sana connection. Ehe.
hii hofu ya watu kwamba wanaweza wakatugeuka, wanaweza wakaleta kitu kingine, hiyo haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye ile committal proceedings, kwenye zile committal papers zilizofanyika, ndio faili likapelekwa Mahakama Kuu.
Mhm.
Ushahidi wote wa nyaraka na maelezo ya mashahidi, mawakili wetu walikabidhiwa pale.
Mhm.
Kama hakukabidhiwa kwao kwenye committal proceedings, hakiingia Mahakama Kuu.
Mhm.
Unanifahamu?
Mhm. Ndio.
Kama kutakuwa na kauli yoyote ya shahidi yeyote itakayoenda kinyume na walioyaandika kwenye maelezo yao ambayo tunayo, imekula kwao, imekula.
Mhm. Kwao.
Kwa hiyo ya Kingai ni kaa sheria za Musa kwenye mawe.
Mhm.
Aliandika kwenye, hakuandika habari ya madawa ya kulevya na risasi tatu kwenye maelezo yake, amekuja ameyaleta imekula kwake.
Mhm.
Kwa hiyo hofu, watu wasiwe na hofu kwamba wanaweza wakaingiza kitu ambacho hatukijui.
Mhm.
Vitu vyote ambavyo sasa watavileta mahakamani ni hivi ambavyo kama ni nyaraka tunazo, maelezo yao tunayo.
Mhm.
Kwa hiyo tunawasubiri tu.
Mhm.
Kazi ya mawakili wetu itakuwa ni kuhakikisha kwamba hiki wanachokisema kinalingana na maelezo yao.
Mhm.
Je, kwa mfano kama nilivyosema,
Yeah. Mhm.
unathibitishaje kwamba mimi nimezungumza na Fatma tukapindue serikali?
Mhm. Mhm.
Kwa kutoa printout kwamba tulipigiana simu? Kupigiana simu ndio ushahidi kwamba tulisema tunaenda kupindua serikali?
No, no, haitoshi.
Haithibitishi chochote, inathibitisha tu kwamba tulipigiana simu.
Ndio.
Unanifahamu? Kwa Mbowe kupigiana simu na Urio does not prove anything ambacho wamekituhumu kwamba nataka nani aua.
Mhm. Ndio.
Ili uthibitishe ulihitaji kitu cha ziada.
Mhm. Mhm.
Nilirekodi mazungumzo yake, rekodi hii hapa,
Mhm. Ndio.
rekodi hii hapa.
Mhm.
Hata kama angetoa
Na kama ni rekodi sinatakiwa ionekane pia kwenye committal proceedings.
haipo sasa, sio nasema.